Tume ya huduma kwa walimu TSC sasa imesema itaenda mahakamani kukata rufaa kupinga nyongeza mishahara ya walimu. Haya yanajiri baada ya hapo jana mahakama kuwapa walimu nyongeza ya kati ya asilimia 50 hadi 60 ya mishahara yao. Mwanahabari Hussein Mohammed amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kuanzia jana na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Uamuzi wa mahakama hii ya mizozo ya kazi ulileta furaha kwa walimu, furaha ambayo sasa imekuwa karaha kwenye sekta ya elimu na hasa wasimamizi.
We are not in dispute about that one. But all that we are asking is, can we have a rational way of determining what is to be awarded to public officers, including the
Waajiri wao ambao ni Tume ya Huduma kwa Walimu TSC mapema hii leo wamesema kuwa watakata rufaa, huku wakikairi kuwa tume hiyo haitamudu kuwalipa nyongeza hiyo ya mishahara ambayo itakuwa ni takriban shilingi bilioni 70 zaidi.
The implementation of the ruling will require an addition Kenya shillings 70 billion based on the current establishment, and this is without factoring in employment of additional teachers. The immediate requirement to pay the arrears accruing from 1st July 2013 to date is Kenya shillings 51 billion. These funds, ladies and gentlemen, are not available because they have not been budgeted for in the 2015-2016 financial year.
Tume hiyo aidha imesisitiza kuwa walimu hawana budi kufanyiwa tathmini ya ukaguzi kabla ya kuongezewa mishahara.
And therefore, the government has decided that a job evaluation becomes necessary to set the standards of payment, a reward to teachers and other public officers. It's not going to take long.
Kwenye uamuzi wake hapo jana, Jaji Nduma Nderi alisema kuwa kiwango cha pesa ambazo walimu wamekuwa wakipokea kutoka mwaka wa 1997 hadi 2009 ni cha chini mno na kuagiza kuwa wapewe nyongeza hiyo mara moja. Hata hivyo, sasa mvutano huu unaonekana kutokota zaidi, huku wadau wote wakielekea mahakamani. Wanafunzi na Wakenya kwa ujumla wako macho kuona mwafaka utakaopatikana katika suala hili linalogusia johari adimu ambayo ni masomo. Hussein Mohammed, KTN Leo,